Naomba sana vijana wenzangu tusikae mtaani kwa kuvuta bangi, kuvuta sigara. Ajira zipo kibao huku, tuje kupambania. Kuna kazi ya kubangua, kuna kazi ya
Vijana na wanawake wa kisiwa cha Mafia wametakiwa kutumia fursa za ajira zinazojitokeza ili kujikwamua na umasikini. Hayo yamejiri wakati tukizungumza na wafanyakazi wa kiwanda kidogo cha kubangua korosho kilichopo kata ya Kiegeani kisiwani Mafia. Wameeleza lengo la kuanzishwa kwa kiwanda hicho ni kuwasaidia wanamafia kupata ajira za muda mfupi na kuwapatia ujuzi ambao utawasaidia katika maisha yao yote, lakini hadi sasa mwamko umekuwa mdogo licha ya kuwa wanapatiwa mafunzo hayo bure.
Kweli nahamasisha sana kina mama ambao wa Mafia, kwa sababu si unaziona mashine hizi zipo nyingi sana, lakini watu hawajajitokeza. Na changamoto sana sisi hapa watu wa Mafia, naona sisi tunataka ile pesa ya haraka.
Namshukuru mbunge na huyu mwekezaji wa kuja kutuwekea kiwanda hapa. Tunawashukuru na wakufunzi hao waliowafundisha wengine kubangua korosho, wawe na moyo huo.
Kazi hii kwa kweli ina manufaa makubwa endapo utaizingatia na kuifanya kwa malengo. Kazi hii huwa tunapata pesa baada ya wiki 2 ndipo malipo yanapofanyika.
Kwa maana hiyo tunawahamasisha watu wote watakaotuona sisi, tunaomba waje kufanya kazi, tunawahitaji tuje kuwafundisha. Walimu wapo, mashine zipo.
Sambamba na hayo, msimamizi wa kiwanda hicho Imelda John ameeleza bado wanakumbana na changamoto kubwa ya uhaba wa wafanyakazi wa kubangua korosho hizo, kwani korosho zote zilikuwa tani 70 na zilizobanguliwa ni tani 30, jambo ambalo linawarudisha nyuma katika utendaji kazi wao, pamoja na kuzidi kuwaomba wazao wa kisiwa cha Mafia kujitokeza kupatiwa mafunzo ya kubangua korosho hizo ili kujipatia kipato na kujiendeleza kiuchumi.
Ningetoa wito tena kwa wazawa wajitahidi waje kufanya kazi, kwa sababu hizi tani zilizobakia ni nyingi. Sasa nikisema nyingi, sisi kutoa watu Dar es Salaam kuwaleta hapa Mafia inakuwa ngumu. Sisi tulikuwa tunahitaji kuja, yani hao wazawa ndo wabangue hizi korosho, kwa sababu ndo ilikuwa ndo nia yetu, na pia mwekezaji naye ndo alimaanisha hivyo kwamba analeta kiwanda kidogo ili apate kuwapa watu ajira, watu wa Mafia.